Anasema hii dunia kuna nini? Kuna dhiki. Sio tupo kuyapunguza, tupo kupunguza hiyo dhiki, tupo kupunguza hayo maumivu, tupo duniani kupunguza hayo mateso, kwamba nisipopata nyumba nitalala nje. Kwa unapambana utoe dhiki ya kulala nje. Mnaamini sehemu ambayo haikupaswa kuaminiwa. Mnawapa watu access ya maisha yenu, watu ambao ni wrong people. Acha kufikiria leo tu, fikiria kesho. Mnagombana na mwenzio leo, msifanye kuiua kesho kwa sababu ya leo. Maono ni siri, mali siri. Unaelewa vizuri? Hata familia yako pia inatakiwa iwe nini? Iwe siri. Migomba, nenda katafute shamba huko. Kuna mashamba mpaka 100,000, heka moja. Kuna mashamba heka 2 unapata milioni. Ukienda na milioni 2 unaweza ukajichukulia lishamba. Shamba liko mjini, shamba liko mbali. Ndio maana ni shamba. Mimi siwezi kuweka, siwezi kuchukua hili shamba hapa, hamna network. Wewe. Leo nataka tujifunze vitu muhimu kidogo ambavyo vitatusaidia katika muendelezo wa masomo yetu. Kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 44 mstari ule wa kwanza. Jambo lolote katika maisha unapoona linafanikiwa, upasi kuhisi kwamba limefanikiwa kwa bahati mbaya. Hakuna kinachofanikiwa kwa bahati mbaya. Hakuna bahati nasibu katika maisha. Maisha lazima yawe na kanuni. Bwana asifiwe. Ukizifuata hizo kanuni, ngezima ya maisha. Ukizifuata hizo kanuni, ukazielewa, ukazijua, utafanikiwa. Lakini yako mambo ya msingi sana ambayo hatuyazingatii katika maisha yetu ya kila siku. Mungu ameyaweka mafanikio kama siri. Watu wanahisi mafanikio yanaonekana. Mafanikio hayaonekani. Mafanikio ni siri. Kwa hiyo unapoona kitu chochote katika maisha yako kimeonekana, maana yake hayo sio mafanikio yako wewe. Unapomwona mtu katika dunia ya leo ana maisha mazuri, ana vitu vinavyoonekana, havikuanza kwanza kuonekana, vilianza kama siri, alafu akapambana, ndio vikaja vikafanyaje, vikaonekana. Ndio maana hata matapeli siku hizi wamebadilisha mtindo, sio kama zamani. Matapeli wa siku hizi wanakuwa na vitu vinavyoonekana ili kuwavuta watu. Ananunua gari, wanakwenda wanapiga picha kwenye maeneo makubwa yale, wanavaa vizuri ili uweke imani kwao, wakupige vizuri hela. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanataka mambo yanayofanyaje, yanayoonekana. Kumbe Mungu ameficha mafanikio yako katika vitu visivyofanyaje, visivyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyofanyaje,
Isionekana.
Kwa hiyo mtu akiniambia na imani ya mambo yanayoonekana, najua huyu hana imani. Ndio maana wengi wanashindwa. Wengi wanashindwa kwa sababu wanataka vitu vinavyoonekana. Kila mwanadamu duniani ana ndoto. Ndoto pia haionekani.
Yes.
Ndio maana unaota wewe mwenyewe usiku, si ndio? Unaota mwenyewe. Ukiamka asubuhi wewe ndio unajua nini ulichoota.
Ukiwasimulia watu wengine utakuwa na chizi, kwa sababu wao hawakuwepo wakati wanafanyaje, unaota. Bwana asifiwe. Yusufu aliota ndoto, bonge la ndoto. Nini kikatokea? Akaenda kuambia watu wengine. Alipowaambia walimuelewa? Hawakumuelewa. Kwa ndivyo maisha yalivyo na ndivyo mafanikio yalivyo. Unapoeleza watu maono ulionayo, hawezi kukuelewa, lakini hawezi kuyapa nguvu. La tatu, hawezi kuyapenda. La nne, hawawezi kuyasapoti, hasa wa nyumbani. At least kidogo wa mbali, hasa wa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo jitengenezee mazingira kwenye akili yako kwamba maisha ni kanuni, sheria na kanuni zilizo ndani ya nini? Ya siri. Mimi siwezi kubabaika kuona chochote kwa mtu. Chochote. Siwezi kubabaika. Kwa sababu najua Mungu ameniumba mimi IPM, kuna portion yangu ameiweka ipo tu. Mtu akinidharau siwezi kuumia. Kwa sababu kwenye hayo mafanikio ni lazima upitie sehemu ya nini? Ya maumivu. Na hili ndio jambo ambalo kanisa limeshindwa kuelezwa ukweli kwamba mafanikio yana nini? Yana maumivu. Lakini sisi tunakataa kuwaambia watu kwamba mafanikio yana maumivu. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na maumivu. Andika hicho kitu muhimu sana. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na maumivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo. Huyu mwanangu ni fundi. Ni fundi wa Range Rover. Range Rover, ni fundi wa Discover. Hata Range Rover yangu anatengeneza yeye. Lakini nilimkuta siku moja wanatoa engine kwenye Range Rover. Jasho linamiminika. Jasho linamwagika. Lichuma lile kulitoa kwenye, alafu walifumue. Si ndio? Watoe, warekebishe ugonjwa, alafu wafanyaje? Warudishie vizuri mpaka mteja apende gari yake aione iwe kama ilivyokuwa, si ndio? Ni maumivu anayapata. Lakini baada ya maumivu anapiga kaunti yake suti vizuri kama afisa, maisha yanaendelea. Makofi kwa ajili ya kijana wangu mzuri.
Amen.
Kwa hiyo ukimuona na maisha yake, ukimuona na nyumba yake nzuri, si ndio? Yupo ndani ya gari yake. Wewe sasa usiyejua kwamba katika mafanikio yake kuna maumivu, huwa anafanyaje? Anayapata au anayapitia. Wewe unasema tu vijana wa siku hizi hao wanauza madawa. Huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa Freemason huyu, unaanza kutoa majina ya kishetani. Lakini wewe hujui kumbe dogo anakuanguka huko, au sio bwana? Anajipinda na mashine na mavyuma, mara wakati mwingine anakaa chini ya gari. Nini ile? Spine anamwangukia kichwani, si ndio? Anaumia, anaamka, da, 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 anarudi tena. Lakini sisi tunafundishwa tu utafanikiwa, utafanikiwa. No. Lazima muambue kwamba kuna maumivu. Watu wanafundisha ndoa tu, lakini hawafundishi ukweli uliopo ndani ya ndoa. Kuna kununiana ndani ya ndoa. Hamzungumzi tu, sio kwamba mnachukiana, hamzungumzi tu. Hii dishi limeyumba na huko dishi limeyumba. Hii ndio ndoa. Kwamba kwenye ndoa kuna uvumilivu, kuna kusameana, kuna Fokeana. Sio kila siku ni sexy. No, kuna muda wa kupanga maisha. Hatufundishwi. Kwa tunafundishwa vitu vyepesi vyepesi. Lakini watu wenye vision ya kutaka kufika mbali lazima waeleze ukweli wa maumivu ya mafanikio wanayoyapambania, ili watakapoyaona wasione kama ni kitu kigeni. Kwa mfano, unataka kwenda kuchimba madini, si ndio? Au ukifika tu pale unapiga zako sururu kama 5 hivi. Sururu 5 kaka. Yaani mimi sinaona nivyo bonge hivi. Nikienda kwenye madini unaweza kushangaa narudi na 6 pack. Unaweza kushangaa narudi na nini? 6 pack. Mwembamba. Yaani ile unajua zile ile kujikamua mafuta yenyewe yanaondoka. Hivyo. Na hauwezi kumkuta mkulima ana tumbo kubwa hivi. Na hata watu wa zamani hapakuwa na mtu mwenye kitambi. Vitambi tumevipata leo 2020. Unakipataje kitambi? Unanyanyua mawe. Ndio kazi zamani. Hapakuwa na mtu mwenye kitambi zamani. Hapakuwa. Wakati wa Ibrahimu, wakati wa Musa, hapakuwa na mtu mwenye kitambi. Vitambi vimekuja juzi. Tulivyoanza kula pizza, tulivyoanza kula baga. Vitambi vimekuja tulivyoanza kula chipsi. Mtoto wa kiume unaambia mayonnaise, mayonnaise, umeng'ang'ania mayonnaise, mtoto la kiume. Unambembeleza kijana akuwekee mayonnaise. Weka nyingi, weka nyingi. Yai lisikauke, liwe tepetepe. Kweli? Na unataka tepetepe? Kukaa ofisini muda wote, ofisini AC, gari AC, nyumbani AC, sebleni AC, jiko, kila kona ni AC, mwili hautoki jasho. Kwa nini ngoma isifike hapa? Kwa hiyo watu hawakuwa na vitambi zamani kwa sababu kazi walizokuwa wanazifanya zilikuwa ni kazi za kutumia nini? Nguvu. Leo mtu ana kompyuta tu anaishi mjini hapa. Yupo tu ndani, hata hatoki. Huyu anafanya kazi gani ukaka? Ana kompyuta tu, yuko chumbani. Ila ana magari mazuri, ana kampuni, ana maisha, ana kompyuta tu. Zamani watu walikuwa wanakunywa pombe, lakini hata kama walikuwa wanakunywa pombe, bado walikuwa wanafanya kazi ngumu. Kwa hata pombe ikiingia, baada ya muda inafanyaje? Inayeyuka tu. Sikudanganya. Kuna maumivu kwenye maisha yako. Sitaki kukudanganya. Kuna maumivu kwenye mafanikio yako. Utakapoanza kuyaona, yakumbuke haya maneno. Watu wanakwenda wanachimba. Watu wanachimba. Watu wanachimba dhahabu, wanachimba madini, mikono inapasuka, mpaka ina vidole, vidonda vinapatikana, vinapona vyenyewe, vinapasuka tena mpaka vinazoea kwamba mimi ni wa kushika vitu vigumu. Kuna maumivu kwenye kila jambo. Tuko duniani kuyapunguza maumivu. Andika hiyo point. Andika. Tupo duniani kufanyaje? Kuyapunguza maumivu. Hii dunia ni ya maumivu kaka. Unaposti picha yako, mtu anakuja pale. Sawa, picha nzuri, lakini hivyo viatu vya kizamani. Kwani ulivyovaa ukujua vya kizamani? Siku moja sijui niliposti nini, sijui nilikuwa nafanya kitu gani, sijui natumia mswaki. Mtu akaja akaandika chini, huo nilipostigi picha yangu ya zamani wakati tunaanza huduma hapa kwenye tent. Kwa hiyo ni picha ya zamani, Miaka 10 iliyopita mtu akacomment pale chini akasema, Prophet, huo mswaki hauendani na hadhi yako. Eh? Ah, cheese. Jikubali ulivyo. Ukiwa mnene jikubali na upende unene wako. Sema amen. Ukiwa mwembamba jikubali, upende wembamba wako. Ukiwa na macho makubwa mshukuru Mungu. Ukiwa na macho madogo mshukuru Mungu. Ukiwa mrefu mshukuru Mungu. Ukiwa mfupi mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Mtu asikukosoe. Mungu anajua wewe unafaa hivyo ulivyo, na aliona unafaa wewe kuwa hivyo ulivyo. Tuseme amen. Hauishi maisha yako kwa sababu unaogopa watu. Kama hivi nikitokea na pensi nikatulia zangu sehemu na kunywa juisi, watanichukuliaje mimi nimeokoka? Mimi nilivuka hicho kiwango. Nilivuka hicho kiwango. Nilivuka. Tuko duniani kufanyaje? Eh? Tuko duniani kuyapunguza maumivu. Ndio maana unazaliwa unalia. Advertise hiyo. Katafute mtoto anayezaliwa anacheka. Atamjua nesi ni shangazi yake au bibi yake. Tuko duniani kuyapunguza maumivu. Kwa hii dunia imejaa nini? Maumivu. Maandiko yanasema hii dunia kuna nini? Kuna dhiki. Sio tupo kuyapunguza, tupo kupunguza hiyo dhiki. Tupo kupunguza hayo maumivu. Tupo duniani kupunguza hayo mateso. Kwamba nisipopata nyumba nitalala nje. Kwa unapambana utoe dhiki ya kulala nje. Nisipopata hela nitalala njaa. Una fight upate hela, usilale njaa. Tuko duniani kupunguza maumivu. Hatupambani katika maisha tufanikiwe ili watu watuone. Tunapambana katika maisha kwa sababu ya maisha yetu. Yaani hata kama pasingekuwepo na mtu, bado inatulazimu tupambane tu. Yaani hatufanikiwi ili watu watuone tumefanikiwa. Tunafanikiwa kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu kujikwamua na changamoto za maisha. Amen. Mnaferi sana kwa sababu ya kuangalia watu wanasemaje. Wakati mwingine hao wanaohisi wanakuangalia hata hawakuangalii. Ni unajishtukia tu. Hivyo nafikiri Adam alikuwa na muda wa kuangalia nani, nani atamwangalia kavaaje. Wakati mwingine ni ishi hapa duniani kama hamna mtu anayekuangalia. Yaani jiangalie tu mwenyewe. Amina. Mimi nishakutana siku moja na chizi. Hana hata nguo. Anapita tu hivi. Yaani ajali mtu yani. Wewe ndio utaangalia. Imekaa kushoto au kulia utajijua wewe. Yeye hana habari hapa tu. Wengine wanashika jamani. Ndio iko hivyo kumbe. Yeye hana habari hapa. Tena anajikuna. Jana anajikuna hivi. Hana habari. Wakati mwingine katika maisha ishi hivyo. Acha kuangalia watu watasemaje, wataonaje. Mnaowapa nafasi ya kuwashauri, roho zao haziko tayari nyewe mnyanyuke. Mnaamini sehemu ambayo haikupaswa kuaminiwa. Mnawapa watu access ya maisha yenu, watu ambao ni wrong people. Siku utakapojifunza kumwamini Mungu na imani yako kwa Mungu ikawa kubwa zaidi kulikoni imani yako kwa watu, Ndipo ambapo utaingia katika reli ya kuelekea mafanikio yako. Kwa sababu 70% ya watu unaowaambia mambo yako hawana hata uwezo mmoja wa kukupush wewe kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Ni just tu unawaambia. Sana sana unajiexpose wewe mwenyewe. Hii dunia unayoiona hii, Mwenyezi Mungu kila mmoja amemwekea Pentagon ndani yake. Ule uwezo wa kuhifadhi mambo si mambo adimu katika maisha yako. Na kila mtu ana kitu chake. Mungu hajui duniani kuna chizi. Mungu anajua duniani kuna watu. Kwa sababu chizi ni wewe unasema chizi kwa sababu sio ndugu yako. Sisi kwetu hatumuiti chizi. Sisi tunamuita dada, tunamuita kaka. Kwa chizi ni kwenu. Lakini kwenye familia yetu sio chizi, ni ndugu. Dunia inatafuta watu watakaoleta mabadiliko, watakaoleta idea mpya zitakazofanya watu waende mbali zaidi. Katika masuala ya intelligence, unatakiwa kuwa na uwezo wa kulijua tatizo la kesho kabla hujaifika kesho. Acha kufikiria leo tu, fikiria kesho. Mnagombana na mwenzio leo, msifanye kuiua kesho kwa sababu ya leo. Siku hazifanani. Kwa kila mmoja wenu hapa Mungu ameweka uwezo ndani yake wa kipekee. Kila mmoja wenu Mungu ameweka nyota ndani yake ya kipekee. Kila mmoja hapa Mungu ameweka mafanikio yake ya kipekee. Lakini kinachotufanya tushindwe kufikia ndoto zetu, la kwanza, tunatamani ndoto za watu wengine bila kujua kwamba Mungu hajatuleta duniani kuziishi ndoto za watu wengine. Mimi sio handsome kwako, mimi ni handsome kwa anayenipenda. Nikikwambia wewe uniangalie mimi unanionaje kiu handsome? Tanaambia kaka, usiseme tena haya maneno mbele ya wanaume ma handsome. Lakini mimi najitambua kwa mimi sio handsome kwa wanawake dunia nzima. Mimi ni handsome kwa mwanamke anaye nipenda mimi. Yaani mwanamke anayenipenda mimi ni handsome sana. Baba IPM hilo bichwa ndio. Wewe huwezi kuona. Sema amina. Hujawahi kusikia mtu anasema hivi ulimpendea nini huyu? Hujawahi kusikia? Ni watu yani watu wakikuangalia wanakuona kasongo. Kasongo yeye. Mbali nanga. Yaani wanakuona wewe ngiri yani. Watu wakikuangalia. Ndio wanamuuliza yule dada, hivi ulimpendea nini huyu? Jamani, hamjawahi kusikia haya maswali? Nye uchawi upo nye. Kaolewa na yule kaka. Yani wanaona ni uchawi. Yani wanaona kama haustahili. Kwa sababu anachokiona huyo sio unachokiona wewe. Bwana asifiwe. Mimi kuna watu wananisikiliza. Mkiwepo nyinyi na wakiwepo watu mbalimbali duniani. Profesa mmoja pale Mwanza anasema siwezi kufumba jicho langu bila kuto kukusikiliza kwenye laptop yangu. Ni profesa, anasema hawezi kufumba jicho lake bila kusikiliza clip yangu. Ni profesa. Lakini kuna mtu yuko Buguruni alifika darasa la 4 A. Anaona mimi naongea pumba. Tuko pamoja? Naona huyu jamaa hajitambui huyu. Sijui anahubiri nini. Sio mchungaji huyu. Sina kitu cha kujifunza kwa IPM. Hasa mimi sitakiwi kukataa, kwa sababu kiongozi lazima ukubali na ujue kwamba kiongozi unaowaongoza wana picha katika akili zao, Na hizo picha kila mmoja na picha yake. Usitake jinsi ambavyo wewe unaniangalia na wewe uwe hivyo hivyo unaniangalia. Tofauti, kila mmoja ananiangalia tofauti, kwa sura tofauti, kwa rangi tofauti, kwa maana tofauti. Amina. Kwa hiyo mimi siwezi kujifananisha kuhubiri kama mhubiri fulani. Mungu anaweza, God is powerful, God is able, God. Yani najifanya TD Jakes. Na ninywe naliupara kabisa, naenda hivi. God is able, God is able. Natetemeka kabisa na mashavu hivi. Siwezi kumuiga mhubiri yoyote. Yoyote. Kwa sababu kitendo cha kutaka kumuiga mhubiri mwingine najivua utu wangu. Hello? Wow! Uf, ah, uf, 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 wow! Wow! Unamwona nani hapo? Ndo nani unamwona? Ndo ujinga ulionao sasa wa kuwaiga watu. Kwa unapomwiga mtu, watu hawakuoni wewe, wanamuona uliyemuiga. Be you, kuwa wewe. Kuwa wewe. Kuwa wewe. Nasema kuwa wewe. Ni level ya, kwenye level ya uelewa wa mambo tunasema al-kufra. Yaani ni sehemu ya kufuru, kujiigiza kama mtu mwingine katika moshesa or losses or measure mos, you regret yourself kwamba kwa nini mimi nisingekuwa kama mdada fulani, kwa nini nisingekuwa na mwili au ningekuwa na body kama ya Arnold Schwarzenegger, kwa nini nisingekuwa na hivi? Yaani unajutia uumbaji wa Mungu kwa kutamani mtu mwingine, wakati huyo mtu mwingine akikuangalia nawe anasema da, Mungu anaumba, ona huyu jamaa alivyo. Kwa hiyo usitoke nje ya reli katika maono yako kwa kutamani maono ya mtu mwingine ukiamini kwamba unaweza ukafanikiwa kupitia maono yake. Nimeeleweka? Afrika tu haijiamini. Ingejiamini Afrika, Ulaya ndio ingeiga Afrika. La kwanza ni uaminifu, hatuna uaminifu. La pili hatuna subira. La tatu commitment. La nne kufia jambo. La tano subira. Yako mambo mengi yanatuferisha. Unamweka mtu kwenye kitengo tayari anataka kujenga. Yaani ndo kwanza kitu kinaanza, anataka kujenga hapo hapo. Tulikuwa shamba kule tunalima, yule jamaa tumempa usimamizi, tumetuma tu hela, tayari ameanza, ametengeneza msingi wa nyumba. Sasa tukamwambia mwenzangu, sasa huyu hela anatoa wapi? Asiwe anachukua hela za shamba. Kumbe bwana mbolea, sisi tumemtuma mbolea aweke mbolea inaitwa wina. Yeye kaenda kutafuta mbolea Iringa mjini, mavi ya ng'ombe na mavi mengine, sijui ni nguruwe yule, sijui ni nini, kachanganya. Sasa kumbe anataka wakati sisi tunalima na yeye anajenga. Kaambia brother. Kaambia hivyo brother. Haya.
Tunatamani vitu vizuri kwa watu na tunayaacha maono yetu kutaka kujiingiza kukaa chini yao, tukiamini kwamba sisi tutakuwa kama wao. Sio dhambi kukaa chini ya mtu kujifunza. Sio dhambi kukaa chini ya mtu kukuangalia na kukuonya na ukubali kuonywa. Na hapa watu wengi wanashindwa. Anataka kuwa baba yako wa kiroho, unamwangalia discipline yake tu, unamwangalia mwenendo wake tu. Mimi ni ngumu kunizoea, ni ngumu, ni mpaka nitake, lakini ni ngumu kwa sababu sitaki kuzoeana na waumini. Si, kwanza mwakani ndo nitakuwa mtu mwingine kabisa, kwa sababu tukizoeana hutopokea nini? Baraka. Sema amina. Sitaki mazoea. Kwa nini sitaki mazoea? Ili ubarikiwe. Ili nikikwambia tufunge unafunga. Tukishazoeana nikwambia sasa tufunge, ah bwana daddy bwana bwana acha bwana hizo bwana, mimi leo sijisikii vizuri bwana. Unaona eh? Ndio maana wazee wetu zamani walikuwa mbuzi tu. Hamna mazoea na mtoto. Baba anakuja watu mbio uvunguni. Sema amina. Akisema baba akasema. Siku hizi dogo anakuja wewe junior. Sasa usio unashika huku mimi ni baba eh? Sawa. Wasemaje wewe? Junior. Unaniheshimu mimi kama baba yako wa kiroho? Basi keep distance. Keep distance. Huwa nawatolea mfano Niki. Mara kwa mara nawatolea mfano yule ambaye yuko hapa. Sehemu nyingine navua nguo labda nioge, anakuwa hapa. Hajawahi kunizoea hata siku hii. Hata siku hii sijawahi kuona, kwa sababu ningeona. Sijawahi kuona. Sijawahi. Na ana hiyo chance ya kufanya hivyo. Lakini sijawahi kuona. Kwa sababu the way unavyomzoea baba yako wa kiroho ndivyo baraka za Mungu zinafanyaje? Zinakaa mbali na wewe. Naeleweka? Kwa kama tulikuwa tuna chati, unanipigia simu napokea, halafu ukanipigia simu sijapokea, sio kwamba nakuchukia au sikupendi, nataka nisiharibu kile ambacho Mungu amepanda ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamaa ambaye umesoma naye shule ya msingi mpaka sekondari mpaka chuo kikuu, alafu akapata wito, na mlikuwa ni watu wa mademu, washikaji, uhuni, mapombe, nini, ghafla akakwambia Mungu ameniambia nimtumikie. Hata kusali kwenye kanisa lake inaweza ikawa ni ngumu. Kwa sababu kila ukimwangalia unaona wale mademu waliokuwa anatembea nao. Kila ukimwangalia unaona jinsi alivyokuwa anafanya. Kuna hivi kweli huyu? Sidhani. Ndio maana Yesu akasema nabii hana msemo kwao. Mtu anapokuwa baba yako wa kiroho, kaa mbali naye. Haina maana usimsalimie au kama una jambo, unaelewa nikimaanisha kukaa mbali, yale mazoea yale, ili upokee Mungu alichokipanga katika maisha yako. Nuru ya Mungu iwe juu yako kuanzia leo, na uwezo wa Mungu ukaanze kufanya kazi juu yako in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Ni vile watu hawajaelewa, lakini prophet wa Mungu hata akikuangalia hivi rohoni unasema anapokea. Prophet wa Mungu hata akaja akwambia unaitwa nani wewe?
Akashika mkono wako hivi, I swear before God, niko mbele ya hii madhabahu. Hujashikwa na mtu wa kawaida, umeshikwa na nabii wa Mungu. Kukushika tu kuna kitu kimetengenezeka. Lakini ni vile kanisa halijafundishwa, lina yale mazoea yaliyopitiliza. Ndio maana wanaoelewa prophetic ministry hawezi kumsalimia prophet kama mdogo wake. Kuna namna, kuna submission ambayo anakuwa nayo, unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu hakuna kitu unaweza ukakipokea bila unyenyekevu. Unapokuwa na unyenyekevu ni rahisi kupokea. Yesu alikuja duniani, anajua kila kitu, lakini maandiko yanasema akakaa chini ya chuo cha nabii Isaya. Chini ya chuo cha nabii Isaya. Anajifunza nini? Yeye ni Yesu. Anajifunza nini kwa Isaya? Alikuwepo kabla ya chochote kuwako, alizaliwa. Yesu huyo, mwana wa Mungu huyo, mkombozi wa dunia, anajifunza nini chini ya chuo cha nabii Isaya? Mimi Kristo amenitokea mara 7, naomba unitumikie. Bado sikuanza huduma. Hivi nisome, nimesoma vyuo vya Biblia, nijifunze historia, si ndio? Nielewe. Hata kama nina wito, bado nilikaa chini nikajifunza. Sikuwa na haraka. Kwa hiyo jifunze sana hichi kitu. Acha kumuona mtu amefanya kitu ametoboa, alafu na wewe unataka ukafanye hicho kitu ukiamini kwamba na wewe utafanikiwa kama alivyofanikiwa. Maisha ni siri. Wako watu wanabeba mabegi. Ni kauli kubwa hiyo na ina upana wake, nielewe. Ndio maana mimi sishtuki na mafanikio ya mtu, sishtuki. Ona tu kijana mtandaoni, mimi hivi kanunua magari ya kifahari mara hivi na nini, mnaanza da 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 da. Naomba connection, na yeye anapata opportunity ya kuwapiga hapo hapo sasa. Si mko wengi nyumbu. Shawaona nyumbu. Mkiwa 700 mumpe gari jingine jipya. Mnakuwa wengi tu kwa nchi nzima. Ni sawa sawa na kumpa mtu hela mjaandikishana. Hamnaga kanuni za hivyo. Wewe kama ni mwanangu na kufundisha leo, usimpe mtu hela bila kuandikishana kwa mwanasheria, kwa serikali za mitaa na muhuri juu. Sawa? Nilimuona tu alikuwa ni muumini, alikuwa ni mshirika. Sasa anaweza kama mshirika, kuna matapeli humo. Kanisa lina watu wote. Mmoja alikuwa protocol. Tukamzumu, tukachukua namba yake tukaituma makao makuu. Usicheze na embassy hapa. Wewe hangaika tu. Nitakupeleka white room. Akawa anatumiwa ma message hapa. Kila siku ma message, ma message. Tunaangalia si fulani huyo. Alafu na mimi nikakaa kimya tumuone mwisho wake. Kanisa lina watu wote kaka. Kanisa lina watu wote. Watu wanaingia msikitini wanaiba ndara. Sema amina. Unajiuliza huyu kaka na akili timamu huyo. Ndara. Yaani unapata laana kwa ndara. Hatuogopi. Kwa hiyo masuala ya kuazimana hela kwa kigezo cha kwamba ni mshirika mwenzio, hiyo mtajuana wenyewe yakikufika. Alikuwa ni kiongozi wa baba, nakwambia simo. Sawa mshirika?
Amina.
Simo. Wewe umekuja kusali hapo, hujaja kuazimana hela. Na kama ni issue ya hela kuna sheria na nini na kanuni. Sinawafundisha kila kitu. Sasa mwisho wa siku atakuja baba, unajua mimi nilimuona kwamba yupo pale anasali na anakaa naonekana sana kabisa kabisa kwamba alikuwa karibu na wewe, na anasema mimi sina, hamna mtu niko karibu naye mimi. Mimi nipo karibu na Mungu tu.
Kwa sababu hiyo ndo target hiyo. Mnapiga piga wote picha hapa, kumbe anatafuta picha za kwenda kutapiria niko na IPM. Unajua watu wengine sisi tunashukuru Mungu ametupa heshima katika taifa hili. Sema amina.
Amina.
Watu wanatapiria picha. Picha tu. Bwana amenituma. Nani? Ona mwenyewe siongei mimi. Kwa hiyo katika masuala ya fedha hakuna miujiza, tuandikishiane kwa mwanasheria, kwa serikali za mitaa na muhuri juu pu. Sawa? Madhumuni ya hizi fedha nimempa ni 1, 2, 3 hivyo. Yaani utapeliwe kwa level ya juu sana, sio ya kawaida. Kama kweli ni maprofessional, iwe level ya juu sana. Mimi alinipigia simu siku moja mtu, umeshinda bahati, nikamwambia acha upumbavu bwana, kata simu bwana. Kaka umeshinda, nikamwambia mimi sio kaka, mimi dada, nimejibadilisha sauti tu. Akasema makubwa, nikamwambia koma. Nimeshinda draw mimi lini nimecheza mimi masuala ya draw mimi nimeshinda draw. Hatuna sisi wapumbavu, si ndio? Nimeshinda draw mimi. Mimi nachezaga mambo ya draw, sijui mambo ya draw mimi. Au hujawahi kutumia hiyo message umeshinda draw?
Nimewahi.
Na wewe ulivyozumbukuku unasema mko wapi nije? Wanakuambia inabidi hiyo hela kwanza ili uitoe inabidi kwanza utume kwanza kodi. Kodi ipi? Ambia 80,000 kwanza kwa sababu ni hela nyingi. Na huko Dar es Salaam abaki bado unapigwa tu. Wahuni wamekaa Sinza huko na kompyuta na laptop wanajaribu jaribu namba na unaingia kwenye mkenge. Mmoja akanitumia message, nina mzigo wa dhahabu, sijui nani nitamwamini, naomba unipokelee mzigo. Nikamwambia unaenda wapi? Kuna mtu yuko Muhimbili atakuwa aje ukutane naye ili huo mzigo unatoka mkoani. Nikamwambia mzigo wa nini? Ni dhahabu, nimeamua tu nikuamini. Nikamwambia unanijua mimi, roho yangu tu nimeniamini, kuna mtu amenipa namba yako na muheshimu sana. Nikamwambia sawa, mimi ni msaidizi wa IGP. Ni msaidizi wa afande IGP. Kwa hiyo nimekubali tufanye kazi wote. Nitakuwa nimekosea bwana. Sema amina. Kaiona jela wazi wazi. Hujashinda draw. Hujashinda chochote. Unaanza kutuma hela, yaani sijui mkoje. Leo nataka nikufundishe siri ya mafanikio iko ndani yako. Maono ni siri. Mali siri. Unaelewa vizuri? Hata familia yako pia inatakiwa iwe nini? Iwe siri. Kaa na mke wako chini, mfundishe namna gani ambavyo anapaswa kuwa mkimya kwenye mambo ya nyumba. Kaa na mme wako mfundishe namna gani ambavyo mme wangu tunapaswa kuwa wasiri kwenye nyumba. Unaona, sikia hizi ni kota za maafisa. Kuna vitu vingine unakwepa kule ambavyo vingefanyika katika uraiani huko. Kwa sababu mambo mengi ya familia yanasababisha familia isikue kwa zile hataki jinsi unavyoongea. Ongea tukujue. Kwa unavyoongea watu wanaweza wakaipata taarifa ya kukudestroy kwa kuongea mambo ya familia. Weka andiko hapo juu. Lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu na Israel niliyekuchagua. Ni jambo la msingi sana kuelewa kwamba wewe ni Israel. Sema amina. Na wewe ni Israeli by faith. Wewe ni Myahudi kwa imani. Wewe sio Mtanzania kwa imani. Wewe ni Myahudi kwa imani. Na kwa sababu hii ni message ambayo Kanisa haijafundisha waumini. Waislamu ni Waarabu. Kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani.
Na sisi ni Wayahudi kwa imani. Ni Waisraeli kwa imani. Maandiko yanasema baraka Mungu alikwisha kuona toka zamani kwamba atawahesabu mataifa kuwa haki. Kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa akamhesabu Ibrahimu kuwa haki kwa nini? Kwa imani, ili baraka ya Ibrahimu iwafikie nani? Mataifa kwa imani.
Kwa
Umeona hiyo shabaha?
Yes.
Sasa wewe unaitakaje baraka ya Ibrahimu bila kuchinja? Unaitakaje baraka ya Ibrahimu bila kurithi huo urithi? Kwamba mimi ni Muisraeli kwa imani. Usifikiri Marekani wajinga kujipendekeza na Israeli, wanaelewa siri. Hiyo ni siri. Hiyo ni siri. Mapambano mengi unayoyaona yanatoka Israeli, sio Israeli ile. Marekani iko tayari afilisike, lakini haikamate Israeli kwa sababu wamesoma vitabu, wanajua atakayekuwa karibu na Israeli amebarikiwa. Wewe angalia watu wote wanaokataa. Kaka, Mungu akishachagua huyu mtu ndio atakuwa mfumo wenu wa kumfata huyo, wa kumfata. Watu hawana kiburi. Watu hawana kiburi, wanajua hii ni familia ya mfalme fulani. Watu walipokuwa wanamfata tu au kushika nguo yake walifanikiwa, hawakuwa na kiburi kwenye kufata hivyo. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kila mapigo yanayotoka Israeli ni Israeli. Hapana. Lakini Marekani ameamua kusubmit chini ya nini? Ya Israeli, ili ajiunganishe kwa imani. Kwa hiyo Marekani ni mtoto wa kiroho wa nani? Wa Israeli kwa imani. Bwana aliyekufanya na aliyekuumba toka tumboni, yeye atakaye kusaidia asema hivi: usiogope ewe Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshurun niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na kijicho cha maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Rudisha kabla hujafika hapo, rudisha. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Hiyo kiu hapo sio kiu ya maji ya kunywa, ni kiu ya maisha. Ni kiu ya kupata vitu ambavyo umekuwa ukivitamani miaka mingi.
Amen.
Vipokee kwa jina la Yesu.
I receive.
Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu, nitamwaga roho yangu, spirit hiyo. So you need spirit. You need spirit to survive. You need spirit to control spirit.
Yeah.
You need spirit to convince things to come to you.
Yeah.
You need spirit. Kuna biashara huwezi kuzifanya bila spirit. Huwezi kufanya biashara bila spirit. Huwezi kusafiri bila spirit. Watu wanatembea na viumbe. Ni muhimu kutembea na viumbe. Viumbe. Na kuna baadhi ya roho hizi ambazo maandiko yamekuwa akizitaja, lakini sisi hatutaki kuelekezwa. Ziko roho nyingi. Kuna roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu. Hata mtoto wako shuleni usifikiri kwamba ana akili, anahitaji roho atembee nayo shuleni. Akisahau inamkumbusha, hivi iko hivi, hivi iko hivi. Kuna vitu vingi sana watu wa Mungu vya kufundishana. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mierebi katika karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema mimi ni Bwana, mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine atajiita kwa jina la mkono wake kwa Bwana, na kujiita kwa jina la Israeli. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho, ni zaidi yangu mimi hapana Mungu. Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, na mambo yatakayokuja na yatakayotokea wayatangaze? Msiogope wala msifadhaike. Sikuhubiri haya zamani na kuwaonesha? Na ni nani mashahidi wangu? Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tatizo tulilonalo ni tunatembea nje ya uzao. Sema uzao. Weka Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza. Oh, the Father, the Spirit, the Holy One of Israel. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Ibrahimu ni nani? Huwezi kurithi mali kwa mtu asiyekuwa baba yako. Ndio maana sisi walokole hakuna baraka tunaoipata kwa Ibrahimu, kwa sababu hatujafundishwa kwamba huyu ni baba yetu. Tunaambiwa Yesu ndo kila kitu. Yesu hajawahi kumpinga Ibrahimu. Tumheshimu kila nabii kwa nafasi yake na kwa cheo chake. Yesu sio nabii akodi na mafundisho ya Kikristo. Yesu ni wa ngazi ya mwisho juu. Amina. Safi. Weka andiko hapo. Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa jinsi ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Twende mbele. Maana maandiko yanasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa haki, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, Pastor Niki, kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Twende mbele, twende kwa speed. Lakini kwa mtu afanyaye kazi bali amwaminie yeye ambaye amemhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Twende. Kama vile Daudi anenavyo, uheri mtu yule ambaye Mungu amemhesabia kuwa haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Kwa hiyo Mkristo anayejitambua haamini dhambi. Mapya hayo. Tutatukanwa mpaka basi. Sema amina. Mkristo anayejitambua haamini kwamba ana dhambi, bali anaamini kwamba amesamehewa dhambi, aishi katika maisha ya utakatifu na utauwa. Kwa sababu hatukusamehewa dhambi ili tutende dhambi, bali tulisamehewa dhambi ili tuitunze neema ya hiyo msamaha wa dhambi ambao Kristo aliufanya kwa ajili yetu. Sawa? Haya, tuendelee. Heri mtu yule ambaye Bwana hatamhesabia dhambi. Basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Unajua hiyo ishi ya kutahiriwa ni ile kutahiriwa kabisa kama mwanaume ambavyo anatahiriwa. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wamhesabu mtu ambaye hajafanyaje? Hajatahiriwa kama ni mtu mwenye haki, lakini pia mtu wa mataifa, yani mtu ambaye si nje ya pale, manake hao watu walikuwa hawahesabiwi kama ni watu wenye haki. Ndio maana yule Msamaria katika kisima uliona kile kilichotokea. Kwa Bwana naomba Bwana, mimi wakati wangu mimi nimetuma kwa ajili ya taifa la Israeli na nini, si ndio? Anasema hivi na hivi, basi mbwa akajifananisha mpaka na mbwa, si ndio? Yesu akasema sijapata kuona imani ya Mtu namna hii. Kwa hiyo ndio maana Wayahudi wamejitenga wao ni wao. Unaona bwana eh? Na huo unyanyapaa umeletwa mpaka leo katika kanisa. Kuna watu wanajiona wao wameokoka, wengine hawastahili. Hawezi kukaa na mtu labda anakunywa bia hapo akakaa labda, au kikao cha harusi kipo kwenye ukumbi au baa labda, si ndio? Naonaga jeshini pale kwa wanafanya vikao vya harusi nini, baa bia zinapita. Mlokole hawezi kusogea pale kwa sababu wanajitenga. Mtu ambaye hajaokoka hawataki kukaa naye. Mtu ambaye wanajiona wao watakatifu. Mungu hataki hivi vitu. Mungu anataka utakatifu wetu ukawe kirusi kwa wasio watakatifu, ili tusimame pamoja tumwabudu Mungu aliye hai. Basi uheri huo kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa, kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahimu imani yake alihesabiwa kuwa ni haki. Alihesabiwaje? Alipokwisha kutahiriwa. Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa, si baada ya kutahiriwa bali kabla ya kutahiriwa. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ameshahesabiwa haki akiwa na linyama lake lile, mnanielewa wanaume. Naye alipopokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri wa ile haki ya imani iliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba wa wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Bwana asifiwe sana. Na wao pia wahesabiwe haki. Twende. Na wao pia wahesabiwe haki, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu, sanda bahaya, alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki iliyohesabiwa kwa imani. Naomba unielewe hapo. Yaani Ibrahimu alikuwa hajatahiriwa, na mtu asiyotahiriwa ana haki, si ndio? Sio, Mungu anamhesabu Ibrahimu kuwa haki kwa imani kabla ya kutahiriwa au baada ya kutahiriwa, kabla ya kutahiriwa. Yaani akiwa manake kabla ya kutahiriwa, manake sio twahara. Sina ninginia huku chini, sio twahara. Sasa target ya Mungu, kuna watu ambao pia hawajatahiriwa au hawaamini kwenye kutahiriwa, na Ibrahimu inabidi awe baba wa nini? Wa ulimwengu. Naelewa? Lakini kwa Mungu anaamua kuvunja sheria yake mwenyewe ya kumhesabu mtu ambaye hakustahili kuhesabiwa haki akodi na jinsi alivyo, kwa sababu ana kikwazo cha kutokutahiriwa, lakini Mungu anaruhusu kumhesabu haki hivyo hivyo akiwa hajatahiriwa, ili kukipatikana watu wengine ambao hawajatahiriwa na wao wasikose ahadi ya kuwa baba wa imani wa Ibrahimu. Kulielezea neno Bwana ni raha, lakini pia Mungu atusaidie wanangu, mnielewe pia ninayowaelezea, si ndio? Unaweza kuona unaongea vitu alafu watu mnanielewa, lakini ninachoongea hapa hivi alisemaje pale yule baba, mnanielewa? Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu. Kwa hiyo kumbe target mimi IPM nazaa na Marekani, alafu mtoto ana mwanamke anaondoka na mimba kwenda wapi? Marekani. Alafu mimi naishi huku Tanzania. Lengo yule mtoto, ile mimba iliondoka Marekani, mtoto akizaliwa kule afanyeje? Arithi. Anarithi, arithi. Anarithi. Kwa nini? Mimi ni baba yake mzazi. Kwa hiyo wewe ili uipate baraka ya Ibrahimu ni lazima ukiri neema ya Mungu na kuamini kwamba mimi nimehesabiwa haki kama baba yangu wa imani Ibrahimu alivyohesabiwa haki. Ili hiyo baraka ifanyeje? Ije kwako. Na si kuja tu baraka, bali kuna matendo ambayo unatakiwa uyafanye ya kujiunganisha na huyo Ibrahimu. Alifanyaje Ibrahimu? Alichinja. Alifanyaje Ibrahimu? Alikuwa mtu mwema. Alifanyaje Ibrahimu? Alimpenda mke wake. Alifanyaje Ibrahimu? Alikuwa na imani.
Alifanyaje Ibrahimu? Hakuwa mtu wa kujichanganya. Alifanyaje Ibrahimu? Unazifuata zile tabia zake Ibrahimu. Sio babu, baba. Hakuna urithi unarithiwa kutoka kwa babu. Tunarithi kwa nani? Kwa baba. Mtoto anarithi kwa baba. Kwa hiyo Ibrahimu ni nani? Nijibu basi. Ni nani Ibrahimu? Wa nini? Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki. Hiyo haki ni neema aliyohesabiwa kwa imani. Twende mbele. Maana ikiwa kwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa nini imebatilika? Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Endelea. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira. Sheria ndiyo ifanyayo hasira, mtakufa. Sheria inafanya hasira. Musa alipokuwa juu ya mlima, Mungu alipokasirika, amri zile Musa akafanyaje? Akazivunja. Watu 3,000 walikufa kwenye mlima wa Musa, watu 3,000 walilishwa na kuponywa kwenye mlima wa Yesu. Kwa Yesu anaponya, Musa anaua. Kwa sheria inaua, neema inaokoa. Amina.
Amen.
Ndio maana injili ya upendo ndio injili inayoweza kuleta mabadiliko katika dunia kuliko ni injili ya kavaje wewe, mtoe nje, mtoe. Mtu Mungu kamuongoza hadi kanisani, mwache, tutambadilisha taratibu. Ataona wenzie walivyo smart, naye kesho atakuja akiwa smart. Tuseme wote amen.
Amen.
Kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana isipokuwa sheria hapana kosa. Kwa hiyo Adam na Hawa hapakuwa na sheria. Naweza nikadiriki kusema mwanzo sio agano jipya, sio agano la kale, mwanzo ni agano jipya. Kwa sababu mwanadamu wa kwanza hakuishi kwenye sheria. Adam na Hawa hawakuishi kwenye sheria. Adam na Hawa waliishi kwenye neema. Hata walipofanya kosa bado hapakuwa na sheria kwa hukumu.
Hapa kwa Yesu.
Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema. Unaona sasa ilivyo move from faith to grace. Ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote.
Sote.
Mimi IPM kuna level ya uelewa nilionayo. Mimi naamini mtu yeyote aliyemwamini Kristo anaweza akaenda mbinguni. Sio mpaka uokoke ndio unaenda mbinguni. Na kumwamini Kristo ni kuwa na upendo. Ukiwa Mungu ni pendo. Kwa mimi siwezi kumuona Mungu ndani yako bila upendo. Nena kwa lugha unavyoweza, lia unavyoweza, bila upendo simuoni Mungu. Mungu haonekani sehemu ambapo hakuna upendo. Ndio maana nimeona matukio kama 7, sawa, ya watu makatili wakigairi kufanya ukatili wao baada ya kuona huruma. Sijui inaeleweka? Upendo. Yes, no. No. Ukiwa na upendo ofisini, hata watu 10 ofisi na watu 11, watu 10 wakawa kinyume na wewe, ataibuka mmoja. Lakini mbona huyu dada na upendo? Ndio unashangaa anakuja kuambia, bwana usinywe chai leo, usiongelee ile maiki leo, ile maiki kuna vitu imewekewa leo, usiongee. Unashangaa unafika pale unataka kuhojiwa kwenye maadili, unasema jamani situmii maiki hii, unagoma. Kumbe kuna mtu kaja kufanyaje? Kaja kukupa taarifa kwa sababu aliona upendo ndani yako. Ukiwa na upendo ni rahisi kuepukika na mabaya. Sema amina, mtu wa Mungu.
Amina.
Jifunze upendo sasa, dada yangu, usikomaze shingo hiyo, kuwa na upendo. Kwa sababu upendo unasoma. Upendo haujifichi, upendo unaonekana.
Kuna utofauti wa hasira na upendo. Mtu anaweza akawa na hasira lakini ana upendo. Sema amina.
Amen.
Na hasira ndo zinazochangamsha mwili na kuulaza mwili. Kuna wakati ili ulale inabidi ukasirike. Eka andiko. Baba yetu wa mataifa huyo. Sawa. Kwa anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenyewe, kwa kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini ya kuwa, aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100, na ahadi ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Kwa hiyo huna nguvu za kiume. Amini kama baba yako wa imani Ibrahimu alivyoamini, akiwa na miaka 100 akapata nguvu na mtoto akafanyaje? Akapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kumbe ili baba yetu wa imani Ibrahimu tuzipate baraka zake, inabidi kwanza tufanyeje? Tuamini. La pili, tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa neema. Tusihesabiwe haki kwa nini? Kwa sheria. Ukimwamini Yesu unaenda mbinguni. Kuna watu wamemwamini Yesu bila kutangaza, kutokana na mazingira walionayo, kutokana na nchi wanazoishi, kutokana na familia wanazotokea. Amna, anatakiwa akane. Sisi wengine ni wagumu, sisi wengine ni vichwa vigumu. Yaani kwa mfano mimi ningempokea Yesu alafu nikakaa kimya, si ndio? Kama sio mchungaji ingewezekana. Yaani kabisa na wanafika mbinguni. Unaenda kabisa, twende bwana tukaswali, unaenda na swali unarudi, lakini moyoni mwako Kristo ni Mwokozi. Unafika mbinguni, kwa sababu kuna nchi nyingine zina misimamo migumu. Nielewe. Unatenganishwa. Sababu mimi nina watu wengi sana ambao nawafuatilia, ni watoto wangu wa kiroho, wako nchi za Kiarabu huko. Wengi sana. Baba hii ikoje? Naambia yuko hivi, anasoma Biblia kisirisiri, tunasali kisirisiri, tunaomba kisirisiri, lakini Ijumaa ikifika anakwenda sokoni. Sasa mimi lazima nihubiri Injili, kwa hiyo lazima nionekane. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi magumu sasa. Sababu lazima uonekane. Lakini wako watu wengi mtaona mbinguni walikuwa na maushungi, mtaona mbinguni walikuwa wasali, mnaona wanaingia mbinguni. Kwa sababu mbingu hujaitengeneza wewe. Amwaminie Kristo hatapotea, si ndio? Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo kumwamini ni kitu kingine, kusali pia ni kitu kingine. Sasa mazingira, yupo kwenye nchi za watu au kwenye familia ya watu ambao wana misimamo mikali na hawaamini hivyo, nafasi yake ikoje? Anakwenda mbinguni, mtamuona sasa, wewe dada wewe. Ambia nilimwamini Kristo ndani yangu, lakini mazingira. Kwa hiyo punguza hizi, sawa? Punguza hizi. Ndio maana Mwenyezi Mungu yeye ndo anafanyaje? Ana kipimo cha kila mtu. Kuna watu mimi wakiniangalia wanaona sitoshi kuwa mchungaji. Wakati nikae kimya wana. Kila siku naambiwa nimetoka kwenye ule mkoa. Weka hapo andiko. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Kerosh masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kuitisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya mfalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango yatakapo hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na
Sawazisha.
kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani. Tuseme wote, hazina za gizani.
Hazina za gizani.
Rudia.
Hazina za gizani.
Hazina za gizani uzipati kijiweni, unazipata kwa watu wenye maarifa. Hazina za nini? Za gizani. Kuna biashara ya ngozi, ni utajiri. Kwa hiyo unaweza ukawa na hela ukawa hujui nini cha kufanya. Unafanyaje? Unazipeleka wapi? Hazina za gizani. Ili kutolea mfano, unatoka hapa unakwenda Shinyanga. Roho Mtakatifu anakwambia nunua hiki kiwanja. Kiwanja chenyewe kinauzwa 800,000 au 900,000. Unakinunua kiwanja, baada ya mwaka mmoja unaambiwa pale kuna nini? Kuna dhahabu chini. Hazina za gizani. Kwa hiyo Mungu ndo anakufunulia, fanya kitu fulani, anzisha hiki hapa, mahali hapa. Watu wa Mungu, unajua mnapata hasara katika maisha ni kwa sababu mnaenenda katika namna ya mwili, namna ya kidunia.
Amen.
Usiamini kwamba biashara ni lazima mkae pamoja. Babu aloliondo hakuwa na mtu kule, alikuwa peke yake. Yohana Mbatizaji alikuwa porini, watu wakaacha mji wakamfuata. Sema amina.
Amen.
Wote tunataka tuweke kanisa Kariakoo, wote tuweke kanisa Mwenge. Sio lazima. Sio lazima. Maono hayaogopi mazingira. Imeeleweka hiyo kauli eh?
Amen.
Maono hayaogopi nini?
Mazingira.
Hayaogopi mazingira. Kwako ni kwako. Watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Burundi, wanatoka Zambia, Mozambiki, Malawi, South Africa, watu wanatoka Marekani, Canada, Australia, wanakuja hapa. Ni mbali kutoka kwao, ni mbali hapa. Tanzania na Marekani ni mbali. Lakini mbona wanakuja? Wanamfuata IPM. Kwa hiyo wewe, Mungu anapokupa maono, acha kusema mbali. Hapana. Unataka kufuga Sinza, unafuga nini Sinza? Dada mmoja wa Kichaga anaambia, baba, naomba uniombee nani nyumba yangu hii hapa, nakuta ametengeneza migomba. Nikamwambia dada, hata kama ni Mchaga sawa, hii migomba hebu ngoa bwana. Sinza unajiweka mgomba utamali. Sinza ni mikojo, mifereji, watu wanakojoa mle, ni baa tu, ni baa. Migomba, nenda katafute shamba huko. Kuna mashamba mpaka 100,000 heka moja. Kuna mashamba heka 2 unapata milioni. Ukienda na milioni 2 unaweza ukajishukulia vishamba. Shamba liko mjini, shamba liko mbali. Ndio maana ni shamba. Mimi siwezi kuweka, siwezi kuchukua hili shamba hapa, hamna network. Wewe. Ninawaombea Mungu wanangu wote, kwanza mpate magari ya juu makubwa makubwa yale. Ma Land Cruiser yale, ma Nissan yale ya kuendea shamba, si ndio? Ma Land Cruiser, ma Land Rover yale ya shamba yale.
I receive.
Sawa? Mungu awapatie in Jesus name. Sawa sawa?
I receive.
Mungu awapatie kwa sababu hizo benzi zenu haziwezi kuingia wapi? Haziwezi kuingia shamba. Nenda shamba. Migomba unaweka huko, nenda mbali huko, rutuba. Sinza jamani. Sinza kuna sehemu ya kuweka nani shamba Sinza. Nenda mbali huko, acha uoga. Watu wa Mungu safiri. Watu wanatoka Marekani wanakuja, wazungu wanakuja kulima. Mimi na wazungu kule ni majirani zangu wanalima kati kati ya mbuga. Yaani sisi tunatenga shamba na tunatenganishwa na shamba na mbuga. Mbuga mnaiona ile? Koni mto. Wakati mwingine wanyama wanavuka, japo kuna mamba sana pale. Mbuga imetenganisha. Mzungu yuko pale ana heka nafikiri 600 hivi. Amerelax, ana amani zote.
Lakini kuingia shamba ni masaa haya mawili. Masaa mawili unaenda shamba. Lakini kajificha huko, katoka Ulaya, kaja hapa, kaingia ndani, hataki usumbufu. Hata husuda kule ni ndogo. Mnakuwa shamba watu mko 200, kila mmoja, nani huyu vitunguu vyake vimestawi hivi? Nani huyu? Mwingine, jamani huyu nani huyu? Anakuja. Macho ni uchawi. Ndio maana kuna matajiri hapa mjini hawataki kuonekana, hawataki kujulikana, sababu ni hatari kujiexpose. Sema amen. Ambie mwenzio nenda shamba mbali. Shamba liko Mbezi Beach. Kuna shamba Mbezi Beach. Kuna shamba Salasala. Hivyo ni viwanja. Sema amina. Watu wenye maono wananielewa. Amka kuanzia leo.
Amen.
Hizo ndo siri za gizani. Giza. Yaani iko hivi giza lilivyo, sawa? Umeona hii saa umevaa. Alafu mtu anakuja anakuambia bwana, hii saa ukichukua bati la moto ukaiweka hiyo saa masaa matatu kwa moto mkali, inayeyuka hiyo, inakuwa dhahabu. Alafu anafanya kweli, inatokea hilo jambo. Kweli. Maana yake ulikuwa wapi? Gizani. Sasa unafanyaje? Umeona. Weka andiko. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri. Mahali penyewe ni pasiri, mali yenyewe ni siri, giza lenyewe ni totoro. Twende. Aha. Mahali pasiri upate kujua. Kwa hiyo unaambiwa sasa ya kuwa mimi ni Bwana kubwa Mungu, ni kuitae kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Twende mbele. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la taifa, nimekupa jina la sifa itakayokuwa huku, ijapokuwa hukunijua. Endelea. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu, nitakufunga. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Utajiri ni siri. Na ni siri iliyopo wapi? Gizani. Ambayo ziko sala na miongozo ya kufanya ili ufunguliwe. Naongea hapa. Iko sala na miongozo itakayokufanya ufunguliwe. Kwa mfano, dada mmoja alikuja kutoka Arusha, tukachinja mbuzi 21, akarudi Arusha. Alivyorudi Arusha, alikuwa na kiwanja anakiuza milioni 600. Sasa anafumbuliwa macho kwamba kile kiwanja akikatekate, ni kikubwa, akikatekate alafu auze kama kiwanja kimoja kimoja. Amefanya hivyo. Baada ya hapo akili imekuja kwamba aingie katika biashara ya kuuza viwanja, imekubali, imetiki. Anachonambia, baba, naweza nikaja kuchinja tena? Naambia bado ni mwezi wa 12, yani kanogewa. Sema amina. Kwa nini? Kuna kodi ambayo ukiifanya inakufungua giza. Simesema ni nini? Hazina za gizani. Hazina za nini? Hebu niambie hapa Dar es Salaam kuna uwanja upi au ukumbi upi maalum wa kukodisha kwa ajili ya mazishi? Upo na unahitajika wa kisasa, kwamba watu watakaa watamwaga marehemu wao vizuri kwa amani.
Dogo mmoja ametoka Uingereza amekuja hapa, baba nilikuwa nakufuatilia hivi na hivi, hivi na hivi, nimerudi nashukuru Mungu, nimekuja na hivi na hivi. Nikamwambia sikiliza, hiyo hela usifungue hiyo biashara unataka kufanya. Rudi Uingereza, katafute magari 4 ya maiti. Magari ya kubeba maiti. Alafu yalete hapa. Yuko pale Moshi. Ana maisha mazuri sana. Ndio wenzio wameanza kufanyaje? Kumuiga sasa hivi. Lakini kashafanya muda mrefu mpaka amepanda. Hazina za gizani ndo hizo. Hazina za gizani sio biashara mnayofanya kundi, wote mnauza unga, wote mnauza sembe, wote mnauza ngano, wote mnauza sukari, wote mnauza chumvi. Sio biashara ya duka. Hazina za gizani ni kitu maalum ambacho Mungu anafanyaje? Anakufunulia cha kukutoa kimaisha. Hazina za gizani. Hazina za gizani. Hazina za gizani. Nitakufunulia, nitakuonesha. Nitakufunulia, nitakuonesha. Nitakufunulia na nitakuonesha. Nitakufunulia na nitakuonesha. Kwa hiyo hii hazina ya gizani kuna kanuni zake, vitu vya kufanya. Unaandaa mishumaa yenye umri wako. Una miaka 40, unaandaa mishumaa 40. Unaandaa na wanyama wako wa kumtolea Mungu sacrifice. Unaandaa udi, ubani, manemane. Linachukuliwa jina lako linaandikwa pale. Alafu inafanywa hiyo sala. Mungu nifunulie. Wenzio wanapokwenda kwa mganga hawaendi kupewa gari. Uendi kwa mganga kupewa nyumba, unakwenda kupewa nini? Siri. Ndio maana huwezi kuambiwa ile dawa inatengenezwaje. Wewe unapewa tu imefungwa. Kumbe ni jini umepewa. So hicho kiumbe ndio kinakusaidia wewe. Ndio maana hakuna mtu anaweza kuwa kama Suleiman, kwa sababu Suleimani ndiye mtumishi wa Mungu aliyetumia zaidi viumbe kuliko nabii yoyote hapa duniani. Na hata sisi manabii wa Mungu hatutabiri bila viumbe. Kwa hiyo mimi unaweza ukaja hapa na hila zako, kimya na kuangalia na hila zako. Si utamaliza hila zako utaondoka? Kama ni usalama taifa umekuja, si utanichunguza, utamaliza, si utaondoka? Ukiona mtu anamuogopa polisi, anamuogopa usalama taifa, ni mhalifu huyo. Sasa kama una shida yoyote unaogopa nini? Mwache afanye kazi yake. Akimaliza anarudisha ripoti. Si ndio kazi ya usalama taifa? Ni kukusanya ripoti. Utakuwa usalama taifa ukusanye ripoti, sasa utakuwa usalama wewe au utakuwa dalama? Salama kusanya ripoti. Bwana asifiwe. Namba dari yangu kwenye gari pale. Iko ndani ya begi. Jengo alilolijenga Mfalme Suleiman, hapakuwa na injinia wakati huo wa kuyanyanyua yale mawe kuyapandisha juu ya nini? Juu ya hilo jengo ili jengo likamilike. Alitumia viumbe. Ila hizo ni siri ambazo zimetolewa kwenye vitabu vya Biblia, vimefichwa Pentagon, Roma. Rumi walifanya hivyo vitu. Hiyo Biblia haijakamilika, kuna vitu vimetolewa humo. Kwa sababu kuna maandiko, kuna maneno humo. Umeonaga natumiaga lile andiko la Isaya. Hicho ni kiapo ambacho hicho kiapo ukikisoma mara 21 mtu anaanguka asubuhi. Kule upande wa pili tunaita ni Albadiri.
Hairudigi hiyo. Weka Isaya 54 hapo. Isaya 10 Isaya 10 au siweki, wataenda kutafuta wenyewe. Wataenda kutafuta wenyewe. Yako maandiko humo, yani ukifanya tata inabadilika, inakuwa ni hatari. Kwa hivi vitu vingi ambavyo viko ndani ya vitabu hivi watu walifanyaje? Walizichukua. Na sisi wa Afrika, naomba hapa changamoto yetu moja kubwa, tukifichiwa siri kwenye vitabu hatuoni, kwa sababu hatutaki kusoma, tunataka tu kusikia. Na mtu mmoja, baba andika vitabu, nikamwambia ngoja kwanza Pastor Tony, mkimaliza kuvisoma vya Pastor Tony na mimi nitaandika. Sema amina. Mimi sikuandika kitabu hapa. Sikuandika kitabu hapa. Ile kitu inaitwaje? Bustani ya Eden. Watu walikuwa na kichwa kile kitabu, bibi wa Salasala siku hiyo, ni bibi wa Salasala ni nani yule sijui? Kuku. Yule kidafa nani sijui, yule mama nani? Ana Daudi. Kuku kafa, kakichukua kitabu kaenda kumwekea kuku. Kuku kaamka. Yaani watu wapo kwenye miujiza tu. Yaani watu wapo kwenye miujiza. Angalia kwenye Biblia, kuna sehemu wanasema wakakutana na kundi la manabii. Lakini hao kundi la manabii haijulikani ni manabii wa aina gani, majina yao hayajulikani, kwa vitu ni vingi. Hata huko upande wa pili kuna vitabu vingine ni vya hatari. Kuna kitabu kiko Tanga pale, kina karne 4 iko. Watu wameshindwa kukibeba iko. Ukifungua tu iko kaka. Saa 2 ni saa 2, saa 4 ni saa 4. Ila tunaogopa kucheza miguu miwili. Kwa sababu rohoni mwetu tumeshakiri Kristo ni Mwokozi. Kuna watu wanaletea mizaa na waangalia ya nyinyi. Weka andiko hapo. Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri. Acha kunuka kikwapa dada. Kuwa na manukato. Weka tu mikono hivi, uwe na manukato. Unajiamini. Wewe mpige kinanda leo umevaa kama mimi. Hebu tumpigie makofi jamani.
Amina.
Ha. Hafu sijui kawekaje nywele zake, yani kwamba niko duniani sipo. Jamaa huyo. Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri, yaani nafati na shekelef na kelbena, viungo vya manukato vizuri, pamoja na ubani safi. Kachome uitwe mwanga, lakini imeandikwa humu. Nikinitafutia andiko la fungu la 10 la Ibrahim. Viungo vya manukato vizuri pamoja na ubani safi, vitu hivyo vyote viwe vya kipimo kimoja. Kipimo hiki yani mishumaa, tuchukulie una miaka 40, unatakiwa ulete mishumaa 40. Kama ni udi 5 5. Sijui hivi 5 5 5. Ndio maana kumhudumia mtu, hawa watu wanaotaka level za maisha ya juu ni gharama. Sisi waumini tunataka mambo ya cheap, ndio maana ni ngumu. Huwezi kwenda kwa mganga wa kweli kwa bajeti ya 100,000 au 500,000, anakudanganya. Unaifanyaje 500,000? Yaani unataka kuwa mtu mkubwa sana, huwezi kwenda kwa mganga na milioni, haitoshi. Kwa sababu mbuzi mmoja ni 250,000. Hapa Tegeta ni 200,000. Unatakiwa uchinje mbuzi hao labda kafara 4. Kafara ya baharini, kafara juu ya kaburi, kafara around about, kafara pembezoni mwa bahari, kafara juu ya mti. Zote hivyo visomo hivyo. Vijana wa kuwakodi kusoma hiyo Qur'ani wanabidi wapate 100 vijana, wapate 100 wa mama wa kulizunguka kaburi wakati wanalia. Wewe umefukiwa chini ya kaburi, wale wa mama wanazunguka wanalia. Kukodi kosta 2, kuwapakia, kuwapeleka na kuwarudisha.
Walimu wao watakaokuwa wanaongoza hizo dua, inabidi ufanye sherehe pale nyumbani kwamba huyu mtu kafa. Kafa huyu mtu kafa, ndio maana unazikwa. Ndio unashangaa watu wana uwezo kupita airport pale. Unabebeshwa, ni kazi maalum hizo. Unataka kuja kuwa komando au whatever. Kuna vitu vya kufanya, sio vitu vyepesi hivi. Sio maji hayo ya upako. Kanywe na mke wako bwana, unywe, ushushie chakula. Ni vitu vya level za juu sana. Mkuu mmoja akanambia, IPM punguza ukali wa maneno. Wanakuelewa kwa tunayoongea? Nitakuwa nipate magenius umetulia humo. Unanisikiliza unachokiongea. Na wewe ni mmoja magenius katika jina la Yesu. Ngoma hizo, level hizo. Budget inakuja milioni 25. Budget ya kazi ya mtu. Mwanamke huyu anataka kwenda Dubai, mwanamke anataka kwenda China kufanya biashara yake. Amechoka umasikini. Ndio unayakuta Kariakoo pale amezunguka na madhahabu shingoni. Anacheza mchezo, anapokea milioni 200. Nenda bwana akapokee kijumbe. Kijumbe. Kapokee bwana 150,000 yako. Unacheza mchezo unapokea 150,000. Sema amina. Bajeti ya mtu kutengenezwa milioni ngapi? 23. Mtu anajipika, mtu anapikwa. Mimi nakwambia ukweli, tuna safari ndefu mno kwa kanisa kuwapata matajiri ndani ya kanisa. Tuna safari ndefu kwa haya mauzauza yanayoendelea. Mwanangu, hiyo ni nini hiyo? Umeshika? Hiyo hapo. Hiyo ni pochi. Njoo nayo. Njoo nayo mwanangu. Njoo nayo. Sasa hii pochi kuanzia Jumapili ijayo nitakuwa na pochi za upako ambazo nitauza 100,000. Father, I pray in Jesus name, pochi hii iwe na nguvu zako. Makofi kwa Mungu leo.
Amen.
Mwache hapo hapo chini. Okay. Kuna kitu mimi nitashindwa kutengeneza? Naweza nikaja na peni ya upako. Kwamba ukiandikia tu hela zikufuate. Sitaki hizo scenario, sitaki uongo. Nakupa kanuni, najua hizi nikikupa we ni tajiri leo, ni tajiri kesho.
Amen. Amen.
Mtu anakuja milioni 23 budget. Kwa sababu humu moto unapompitisha humu, sawa? Moto humu ni visu tu. Ni visu tu. Kuna hicho kisomo kinaitwa kisomo cha juu ya moto. Yaani unachochewa moto masaa 4 wa mkaa, alafu unavuliwa nguo zote, unavaa tu kaniki, alafu unapandishwa pale kwenye moto na ukunguzi. Unaivishwa. Unaivishwa. Wanapigwa, pigwa kondoo, pigwa ngamia wanne mbele. Alafu viumbe wanatoka baharini wanakuja pale, wanasimama pale. Paka, ushawahi kumuona paka yuko hapa? Hapa limesimama hivi. Ambaye usibadilike, usitishe. Tulia hivyo hivyo. Ila al-asra yantara ila al-asra. Hapo hapo. Tuambie, ambia tulia. Wanataka mission, wanakuja kwa kazi moja, mission. Ambia kila baada ya miezi 4 tutakuwa tunawapa ngamia 20 au ngamia 5. Tunataka sheli zetu zisipungue watu, sheli zetu ziingie wateja. Wanawanyonya wale ngamia, nani ngamia wao wanaondoka. Mkiwa juu ya moto mnakaa masaa 6 mmesimama juu ya moto, kazi unaingiza ubani moshi unapanda, unaingiza ubani moshi unapanda, mtu anapikwa. Ndio maana kuna watu ni ngumu kuwateteresha kwenye biashara, ni ngumu kuwateteresha kiuchumi, lakini sisi angalia biashara zetu kila siku zinakufa.
Unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha hiki kinakufa, unaanzisha hiki kinakufa, kwa nini? Na upo kanisani, unasali, unatoa fungu la 10, unatoa shukurani, unatoa marimbuko, unatoa zaka, unatoa sadaka zote, michango yote, michango ya kanisa. Umejenga kanisa wewe toka linaanza mpaka linakamilika, hakuna mabadiliko yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wametudanganya, hawajatupa kodi za ukweli za mafanikio. Wanaogopa, wanasema ni ushirikina, ila wao wanakwenda kufanya kwa siri. Sisi wanakuja wanatupa mafuta tunywe, mabishi, karishe. Budget milioni 23. Budget. Mtu kajiwekea kabisa, nataka nijipike. Nimechoka mikupanda kushuka, kupanda, nataka nijipike. Hiyo ni albadiri juu ya mti. Kisomo kinasomwa huko juu ya mti. Yasin wal Qur'anil Hakim ala suratul mustaqim. Kisomo juu ya mti, umetulia juu ya mti. Watu wanapiga kisomo huko. Tupwa kule. Tupwa huko. Kama alivyo juu ya mti, asiwepo kumshusha. Na atakayeweza kumshusha huyu aje kinyume nyume akiwa amefumba macho mpaka upate huu mti. Ndio maana ni kazi inakwenda kufanyika katikati ya mti, katikati ya pori. Alafu mnataka kujilinganisha nao kiuchumi. Kutoa unatoa unavyojisikia. Kila Jumapili unatoa buku. Kila Jumapili unatoa buku. Kila Jumapili ni buku. Hupandi level ya uchumi. Hupandi level ya sadaka. Wachungaji wameona pa kuangukia ni kutengeneza hivi virutubisho sasa vya upako hivi ili wapige hela. Nakwambia ukweli, wapige tu hela. Lakini mchungaji mwenye uchungu na waumini wake lazima wafundishe watu mambo ya kweli yatakayokufanya wewe unyanyuke kiuchumi. Ndio hizo siri sasa. Unaposikia siri. Nimekusomea hapo hilo andiko, nirudia tena. Labda hawajaelewa, rudia tena. Pastor, umepata andiko?
Tumepata.
Haya. Kwa hiyo manukato, manemane, uvumba. Tena kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakaria.
Zekaria.
Ndio ilikuwa kazi yake hekaluni. Kazi yake ni kuchoma udi. Kazi yake ni kuchoma ubani. Wakatoliki pia hawaogopi, wanawasha mishumaa. Yana maana yale. Sio bure, yana maana. Nyumba zenu zinanuka maharage tu yaliyochacha. Hauchomi udi. Unasema ni uchawi. Kuna malaika hawezi kuja kwako nyumba ikiwa chafu. So lazima kwanza ujifundishe usafi. Sema amina.
Amina.
So una mtoto wa kike unakaa na chupi siku mbili unayo tu. Aka naipenda hii nyeusi. Mtoto wa kike havaagi chupi nyeusi, unajiwekea weusi kwenye ndoa. Sema amina. Au ndio umeivaa? Sasa usikuelewi. Hai, unajua inanikaga vizuri. Acha mambo ya uchawi wewe, kavue chupi nyeusi hiyo. Unaniangalia kwamba nakuogopa, kavue chupi nyeusi. Unajipa balana mwenyewe tu. Mavazi yana nini? Yana siri na yana maana kubwa. Tuvae chupi nyeusi sisi tunakwenda migodini. Wewe unaenda wapi? Mtoto wa kike anavaa chupi ya aina hizi tatu. Ya kwanza nyeupe, nyeupe, ya pili rangi ya maziwa, ya tatu ile rangi ya kike ni nini? Pinki. Rangi tatu tu. Sawa dada, chupi nyeusi. Kwa mfano huyu anataka kufanya ibada ya malaika. Umeona alivyovaa hivi? Hatakiwi, simama. Hataki kuvaa hivi. Unafanya ibada ya malaika usiku. Hutaki kuvaa hivi. Dress nyeupe. Vina maana hivi vitu. Maandiko yanasema Yesu akiwa anasali, ghafla mavazi yake yakafanyaje? Yakabadilika. Kwa nini yalibadilika? Yakawa mekundu.
Hapana.
Akiwa anasali. Kwa nini akiwa anasali? Yaani kwenye ile moment Yesu anasali, moment hiyo hiyo kuna viumbe vinataka vifanyeje? Vishuke. Maandiko hajasema alikuwa amevaa nguo gani? Hamna, lakini maandiko yanasema ghafla mavazi yake yafanyaje? Yakabadilika. Sasa kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kuyabadilisha, tuyabadilishe mapema.
Ghafla malaika wa Mungu wakafanyaje? Wakatokea. So malaika wanataka kumuona mtu aliyevaa nguo gani? Nyeupe. Nguo za kusali nyumbani ziwe nyeupe tu. Tengeneza joho lako kabisa na chumba chako cha kusali. Shida nyinyi Mungu amumpi kipaumbele. Jumba kubwa hapa ndaeka jimu hapa. Unaendaga jimu hapa ndaeka, hapa ndio sehemu yangu ya kula hapa. Mapenzi hapa, yani una mipango mingi lakini hakuna chumba cha madhabahu. Hakuna tajiri hana chumba. Siri hizo nakupa leo. Hakuna tajiri hana chumba cha siri. Hakuna. Kila tajiri duniani ana chumba cha siri cha kuongea na viumbe wake. Hizo ni level sasa nakwambia. Ndio maana nakwambia mganga mkubwa kuchanji chale. Hizo ni level za watoto Shinyanga pale. Tembea tembea na machale mgongoni, shingoni, miguuni. Level za kawaida. Wangapi mlipigwa chale hapa? Bisha. Wewe si mwamba wa kubisha, bisha. Vitu vya kawaida hivyo. Haya, nisomee andiko mchungaji tumalize ibada. Umechoka.
Waebrania 7.
Naam.
Waebrania 7
Waebrania 7. Mstari wa ngapi?
wa pili.
Mstari wa pili. Haya, tuwekee hapo. Haya, tusome wote 1 2 3. 1 2 3 kwa maana ambaye sasa anza moja. Anza moja. Kwa maana sauti ndogo, sauti 1 2 3. Okay. Namba nisome. 1. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem, kuhani, alikuwa kuhani huyo wa Mungu aliyekuwa juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa kirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo siku zake, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya nani? Vya Ibrahimu. Kwa hiyo fungu la 10 mzinduzi alikuwa nani? Ibrahimu. Tumekubaliana mpaka hapo?
Amen.
Sasa kama Ibrahimu alitoa fungu la 10, leo kanisa linasema kuchinja haitakiwi, wakati fungu la 10 aliyelianzisha nani? Ibrahimu ndo alitoa fungu la 10 kwa Melkizedeki. Kuchinja Ibrahimu ndo amechinja. Shukrani ni agano la kale, marimbuko ni agano la kale, mtoto wa kwanza ni agano la kale, sadaka zote unazozijua ni agano la kale. Kwa hiyo hakuna sadaka agano jipya. Hata hiyo shukurani wanaoisema haikuanzia agano jipya, ilianzia agano la kale. Ila kuchinja haina manufaa kwa mchungaji asiyependa waumini wake, kwa sababu ukichinja mimi sipati kitu, kwa sababu unachinja nyama unakula yatima, mimi napata nini sasa? Unanichosha tu. Lakini fungu la 10 napata mimi. Ndio maana wanasisitiza sana fungu la 10.
Kwa sababu fungu la 10 linakuja madhabahuni. Ni muhimu, unatakiwa utoe, lakini kwa nini lisisitizwe fungu la 10 peke yake? Kuchinja ionekane haifai. Wanakuambia ni ushirikina. Basi mimi IPM sio mshirikina wa kwanza. Umemtukana Mungu kwa sababu Mungu alichinja. Umemtukana Ibrahim baba yetu wa imani kwa sababu alichinja. Umemtukana Isaka, umemtukana Yakobo, umemtukana Daudi, umemtukana Ayubu, umemtukana Isaya, umewatukana manabii wote wa kale kwa sababu wote walichinja. Sasa kinachokuja, wanasema Yesu alikuja akafa kwa ajili ya nini? Ya dhambi za ulimwengu. Yeye alitoa sadaka moja idumuyo milele. Hatutakiwi kuchinja tena. Sisi hatuchinji ili tusamehewe dhambi. Sisi tunachinja tufanikiwe akodi na imani ya baba yetu nani? Ibrahim.
Ibrahim.
Wanachanganya sadaka. Mwambie mwenzio kuna aina za sadaka.
Kuna aina za sadaka.
Wao wanachanganya. Anakuambia Umenielewa eh? Wanachanganya. Yaani moja anaweka mbili, mbili moja. Si hatusemi kwamba Yesu hakufa. Si tunajua Yesu amekufa. Na hakuna, weka hapo Waebrania 9. Sisi tunakwenda kwa maandiko. Unajua wanafikiri jambo hilo tumekurupuka. Weka Waebrania 9. Basi kwa kuwa kivuli, basi hata agano la kwanza ni 9 mkuu au 10?
10.
Weka 10 moja. Pentagoni yangu hiyo. Basi haya, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema atakayokuja, wala sio sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazotoa kila mwaka daima haziwezi wakati wote kuwakamilisha waliokaribia. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoa sadaka za dhabihu za wanyama kumuomba Mungu msamaha wa dhambi kila mwaka mara hii moja. Haya, mimi nawaambia mchinje ili msamehe dhambi.
Hapana.
Twende mbele. Mtu akiamua kuchukia na kuchukia tu, ila baadaye wataingia, wataiga. Twende. Kama ndivyo, je, dhabihu zisingekoma kutolewa? Kwa maana waabudu kisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa wana dhambi. Endelea. Kwa linazungumzia dhambi hapo. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, kwa sababu walikuwa wanatoa kila mwaka. Endelea. Maana haiwezi damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Damu ya mbuzi kuondoa dhambi. We are talking about nini hapo? Dhambi. Sio mafanikio, dhambi. Na waeleza nyinyi wa Tanzania, sio mafanikio, ni dhambi. Endelea hapo, Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, yani Yesu sasa alivyokuja ulimwenguni alisema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliweka tayari. Yani Yesu alikufa, alitoa mwili wake ili tusamehewe.
Yes. Yes.
Kwa ni jambo linazungumziwa hapo ni nini? Ni dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo hakutaka sasa mambuzi hayo, makondoo ya IPM kwa upande upi wa dhambi?
Dhambi.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo, kama ilivyofanyaje? Ndivyo anasema ndipo niliposema tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Afanyaje? Aondoa. Anasema hapo juu asema dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewavyo kama ilivyoamuru Torati. Kwa hiyo sadaka yoyote ya dhambi kama ilivyoamuru, yani sadaka yote ya agano la kale inahusiana na neno dhambi, hakuitaka, bali mwili aliweka tayari. Twende kazi. Ndipo asema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili asimamishe la pili. Katika mapenzi hayo umepata utakaso wa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Katika utakaso huo kuhani kusimama kila siku akifanya ibada za kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuwaondolea dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu sasa hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao waliotakaswa. Kwa toleo hili moja. Kwa sisi tunajua kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu, tunajua, ila hatutoi kwa ajili ya dhambi, tunatoa kwa issue ya nini? Ya shekeli, aka mpunga, aka pesa, aka biashara. Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Wangapi mmeelewa? Jamani, leo mimi sikuja kuhubiri. Leo nilikuja kufundisha. Na kwa mara ya kwanza toka na ingia kanisani nimekuwa nikipiga mapigo ya kimya kimya, hata sijatoka jasho. Kwa hiyo leo nilikuja kufanyaje? Nimejitahidi, hata hivyo nimejitahidi sana. Nilikuwa nataka niende taratibu ili ufanyaje? Uweze kuelewa ujumbe wangu. Maisha ni siri. Maisha ni kanuni. Maisha ni siri, maisha ni kanuni. Hakuna tajiri ya chinji. Hakuna mfanyabiashara atoi sacrifice. Hakuna. Na kwa nini tunasisitiza hili? Kwa nini tunasisitiza hili? Mimi nataka matokeo kwa watu wangu. Wasiofanya waache wasifanye. Mimi nataka matokeo. Mimi sitaki usali hapa alafu sioni mabadiliko. Mimi nataka kukuona na gari zuri brother, eh? Sawa? Nikikuona nikiingia kwenye mtandao wako na muangalia mwanangu wa kiroho, naona hizo location nasema sawa. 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 Nataka kuona nuru kwenye uso wako. Unajua mtu aliyefanikiwa na nuru, eh? Hutaki kuongea mimi ukitokea tu unajua huyu anakula vizuri. Sema amina. Angalia mwenzio mwambie upo. Mwambie mwenye neno langu la mwisho kwa dunia ambalo ni muhimu sana kuwaeleza watu wa Mungu. Sadaka hailiwi yote. Kosa linalofanyika kwenye dunia ya leo na kwenye kizazi cha leo na katika kanisa la leo ni kuila sadaka yote madhabahuni. Kama muumini yoyote duniani sadaka yake haitokuwa na sehemu ya kuwafikia masikini, sahau neno baraka. Ni maneno magumu sana, lakini lazima tuyaongee kwa sababu watu wanataka ukweli. Mimi nimeanza kufanya hivi vitu wakati huduma bado iko ndogo. Wakati mwingine unaiangalia hii hela unaona hii hela ni ya kufanyia kitu changu. Lakini kwa sababu nataka mtu apige hatua la kufanya inabidi tu jikwamue, uwapelekee masikini. Na Mungu amenisaidia katika huo uaminifu. Mungu amenisaidia katika uaminifu. Sadaka ya mshirika isiyokwenda kwa yatima. Wewe jiulize, upo kanisani mwaka wangapi? Jiulize. Kwa sababu mimi ninapoongea na wewe jipime. Ndio mtu mwenye akili timamu huyo. Mimi siwezi kuwa na akili zaidi ya watu milioni 60. Hapana. Hapana. Huko serikalini kuna watu wameisoma Biblia vibaya mno. Kuna wanasheria huko wamebobea. Wanayajua anayoongea. Jiulize, umekaa kanisani muda gani? Watu wana miaka 30 kanisani. Maisha hayabadiliki. Unatoa tu, unatoa tu. Zinaenda wapi? Usimchunguze Bwana. Kama sadaka yako haiendi kwa ndio maana kuna watu hawasali, hawaendi msikitini, hawaendi kanisani, lakini wanafanikiwa. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Yaani mimi sio mchungaji wa kumung'unya maneno. Kusali sana sio kufanikiwa. Kufanikiwa ni nini? Ni sheria na nini? Na kanuni. Kwa kanuni ya kufanikiwa ipo. Ni kuwaona masikini. Ndio shangaa huyu dogo mbona anafanikiwa? Huyu brother mbona simuoni msikitini? Mbona simuoni kanisani? Lakini mambo yanakwenda kwa sababu kanuni ya kufanikiwa haitokani na imani. Kornelio hakuwa ameokoka jamani. Hakuwa ameokoka Kornelio. Maandiko anasema alikuwa anatoa sadaka nyingi akiwapa mali nani? Masikini. Ikafika mbinguni. Bana, sala zako na dua zako zimemfikia Mungu. Kwa punguza sana kuongea, fanya vitendo. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzio sadaka yako kama haifiki kwa maskini, anakula mchungaji yote, wafwa.
Wafwa.
Kwa hiyo Mungu mbinguni, sawa, akikuangalia Mungu anaangalia mfereji wa nini? Wa sadaka zako. Wanaona kweli IPM wanakula, afu nyingine zinafanyaje? Zinagawanyika kwa masikini. Sawa? Sasa sisi tuna tamaa, nyumba haijaisha gorofa kule. Na hiyo inabidi mchungaji uwe mwaminifu. Na pia usiwe na njaa njaa. Nakwambia ukweli, haya mambo mengine haya yanahitaji roho ngumu. Sasa wewe unakaa kanisani, jicho lote kwenye sadaka, ndo ukale hapo sadaka hizo, sadaka hizo ndo ulipe ada, sadaka hizo ndo uweke hela kwenye mafuta. Unafikiri nini kitatokea? Utapeleka kwa maskini, utaitandika yote, utaitandika yote. Jana mmemaliza kuchuna mbuzi saa ngapi? Saa 10. Saa 10 jioni. Lakini nyama imefika kwa yatima. Jumapili iliyopita mlimaliza saa 12 sijui. Mkaenda usiku huko mpaka wanagongana njiani huko. Ifike kwa wahusika. Sadaka ambayo haifiki kwa maskini, Mungu akikuangalia, kwa sababu Mungu amelileta kanisa duniani, au Mungu ameleta mfumo wa dini duniani ili uwe msaada kwa nani? Kwa wanadamu, kimwili na nini? Na kiroho. Mungu hakuleta dini ili dini zinyonye watu. Mungu alileta dini ili dini ziwe msaada kwa watu. Makofi basi. Sasa unapoona dini tena zinakuwa shida kwa jamii, jua kuna tatizo hapo. Vita ikitokea watu wanakimbilia wapi? Sehemu mbili tu. Wapi? Kanisani, msikitini. Kwa nini? Ndio sehemu ya amani. Sasa ikikosekana amani kanisani, msikitini, inakuwaje? Nini kinakuja mbele? Kwa hiyo lazima sadaka yako unapoitoa popote ulimwenguni, mtumishi wa Mungu wa kweli, lazima kuwepo na sehemu hiyo sadaka inakwenda kwa watu na ndiyo kanisa linafanyaje? Linanawiri. Huyo mtu anafanikiwa na kanisa linanawiri. Unawaangalia waumini unaona wana afya, lakini unawaangalia watu wako hivi tu. Amen. Lazima tu atavaa chupi nyeusi. Amen. Lazima tu. Simama kwa miguu yako juu.